Nataka tujifunze kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kuna kitu kimoja ambacho kimesemwa kwenye Warumi 8:11. Anasema Roho wake yeye aliyemfufua Kristo akiwa ndani yako. Yule aliyemfufua Kristo anaweza kukufufua ama kuhuisha na wewe. Maandiko yanayofanana na andiko hili ni Warumi 4:24. Naomba uandike tafadhali. Warumi 4:24, Wakorinto wa pili 4:14, Warumi 4:24 na Wakorinto wa pili 4:14. Maandiko yanayofanana na hili. Wagalatia 1:1. Wagalatia 1:1, Wakorinto no, Kolosai 2:12, Wakolosai 2:12 na Petro wa kwanza 1:21. Haya maandiko yote yanazungumza kwamba Mungu ndiye aliyemfufua Kristo katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Warumi 8:11 ameenda mbali zaidi. Amesema ninyi, Mungu aliyemfufua Kristo katika wafu ana roho wake, anaitwa Roho Mtakatifu ama roho ya Mungu ama roho wa Mungu. Yule roho wa Mungu kwenu ninyi mlioamini, kwako wewe uliyemwamini Kristo, huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Hebu sema Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Sema kama mtu mwenye ujasiri, Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Kwa nini Roho Mtakatifu anakaa ndani yako? Kwa sababu hakuna mtu aliyeokoka, aliyemwamini Kristo isipokuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anayeweza kumwamini Kristo kama si kwa Roho Mtakatifu. Unaweza usiwe unanena kwa lugha, umenisikia? Lakini ile tu hofu ya Mungu iko ndani yako. Umeacha kuishi kwenye dhambi, umeacha kutembea kwenye njia mbaya ulizokuwa nazo mwanzo. Sasa hivi kuna msukumo wa kutenda mambo mema, hata kama haujaanza kunena kwa lugha mpya. Umenisikia? Ni Roho wa Mungu yuko ndani yako, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kumwamini Kristo na kumkiri Kristo isipokuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho wa Mungu yuko ndani yako. Nataka kwanza hilo, hebu realize hiyo sentence, ikubali ndani yako kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yangu. Hebu sema namna hiyo. Sema tena kama mtu mwenye ujasiri. Roho wa Mungu yuko ndani yako. Mmenisikia sawa sawa? Na maandiko yamesema Mungu hamtoi roho kwa kipimo. Kiwango kile kile cha roho aliye ndani yangu mimi mchungaji ndiye kiwango kile kile cha roho aliye ndani yako. Roho yule yule aliyeshuka wakati Yesu anabatizwa pale Yordani, roho yule yule ndiye aliye ndani yako. Hakuna tofauti. Nisikie vizuri, hakuna tofauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho yule yule ndio yuko ndani yako. Sasa Roho anasema kwa Paulo, kwa kupitia Paulo anasema roho yule wa Mungu yuko ndani yenu. Kama roho yuko ndani yenu, yule Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu ana uwezo wa kuhuisha na mwili wako. Kuna kitu kimefungwa kwenye hili andiko. Nataka unisikize kwa makini. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Hujaandika? Andika tafadhali. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Anasema dunia yote ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetawala kila mahali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na giza lilikuwa limetawala kila mahali. Anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sikiliza kwa makini. Nisikilize tafadhali. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nisikilize tafadhali. Mstari wa 3 anasema Bwana akasema na iwe nuru. Mstari wa 3, Bwana akasema na iwe nuru. Nisikilize, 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 nisikilize. Bwana akasema na iwe nuru. Waebrania sura ya 11. Andika. Sijui huwa mnaandika nini, maana nisiposema andika nisione kama mnafanya chochote. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Kuna kitu kimesema hapo. Anasema kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. My God. Asante Yesu. Sikiliza vizuri. Kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa imani, ukiwa na imani, Mungu alikuwa na imani akatamka vitu vikatokea. Kwa sababu tunajua kila imani inaumba, kila imani inaumba. Kila mwenye imani ana uwezo wa kuumba. Umenisikia sawa sawa? Imani ni nini? Imani ni uhakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Onekana. Mungu alikuwa na uhakika nikisema itatokea. Aliposema itatokea. Yesu akasema ukiwa na uhakika huo utawaambia mlima, na usipoona shaka mlima utatii. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani. Lakini hapa kwenye Mwanzo 1 mstari wa 2 na 3 anasema sio tu imani iliyoumba. Kabla ya Mungu kutamka, Roho wake alikuwa yuko juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipotamka, nisikilize, kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni kulifanya lile neno la Mungu liwe mwili, lifanyike mwili. Nisikilize vizuri. Kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni kulifanya neno lifanyike mwili. Ndio kazi hiyo hiyo iliyofanyika kwa Mariamu wakati wa Yesu. Maandiko yanasema alipokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yohana 1:14 anaposema neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Mungu. Nisikilize, rakosia marakosataraba. Asante Roho Mtakatifu. Maana yake huu mchakato wa Yohana 1:14 aliyeufanya alikuwa ni Roho Mtakatifu akiwa katika tumbo, akiwa juu ya Mariamu. Malaika Gabriel anamwambia Mariamu, Roho wa Bwana atakushukia na nguvu zake hizo juu zitakufunika. Anasema utapokea mimba. Ukishapokea mimba, kitakachofanyika, Roho wa Mungu akishakujilia, kitakachofanyika, kuna mtu kule, kuna mamlaka kule mbinguni inaitwa neno. Lile neno limetumwa na Baba, litaingia ndani yako. Likiingia ndani yako, linatakiwa livae mwili, lakini hiyo kazi itafanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu aliyelifanya neno ndani ya Mariamu livae mwili, sawa sawa na Yohana 1:14, neno akavaa mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Mungu. Ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu kufanya neno afanyike mwili, na ndiyo kazi hiyo hiyo ilikuwepo kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni kwamba Mungu akilituma neno akisema na iwe nuru, Roho Mtakatifu anaidhihirisha ile nuru inaonekana katika mwili. Mungu akisema na bahari na ijawe na viumbe vya kila namna, Roho Mtakatifu anatengeneza, anahakikisha kila kitu kinatokea kama Baba alivyosema. Mnanielewa sawa sawa? Na ndio maana kwenye Warumi anasema kama yule Roho, my God, kama Roho yule yule yuko ndani yako wewe sasa, maana yake ni nini? Yule Mungu aliyemfufua Kristo huwa anafanya kazi mahali popote palipo na Roho wake, huwa anafanya kazi. My God. Roho Mtakatifu nijalie hekima na akujalie na wewe hekima na ufunuo wa kuelewa na neema kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho Warumi anachosema. Anasema kawaida ya utendaji wa Mungu, ili aweze kufanya kazi mahali, huwa anatuma kwanza Roho wake. Roho akishaingia ndani yako, chochote Baba wa mbinguni atakachokisema, kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako ni kulikamata lile neno la Baba, alafu analifanya liwe mwili ama liwe kweli kwenye maisha yako. Akisema nimekubariki, Roho Mtakatifu anachukua hilo neno anadhihirisha baraka kwenye maisha yako. Unanielewa sawa sawa? Akisema kwa kupigwa kwake mliponywa, Roho Mtakatifu analichukua hilo neno anadhihirisha liwe mwili kwenye maisha yako. Kwa unakuta aliye mgonjwa akisikia neno la uponyaji, akisikia neno la kuinuka, akisikia neno la kuwa hai tena, akaliamini, Roho Mtakatifu analichukua lile neno analifanya liwe hai, liwe mwili, liwe kitu kinachoshikika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama yule Roho yuko ndani yako, hebu sema kama Roho wa Mungu yuko ndani yangu. Sema kama mtu mwenye ujasiri, sema kama Roho wa Mungu yuko ndani yangu, yule Mungu aliyemfufua Bwana wangu Yesu anaweza kuhuisha maisha yangu, anaweza kuhuisha maisha yangu, anaweza kufanya hai maisha yangu, anaweza kufanya hai maisha yangu, anaweza kufanya hai huduma yangu, anaweza kufanya hai uchumi wangu, anaweza kufanya hai ndoa yangu, anaweza kufanya hai maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi mazuri kama mtu unayelipokea neno la Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Kama yule Roho yuko ndani yako wewe, maana yake kazi ya Mungu sasa, kazi yako ni kuangalia Mungu amesema nini. Kila unapolipokea neno kwa imani, unamfanya yule Roho Mtakatifu aliye ndani yako, Bwana asifiwe, alichukua lile neno ili livae mwili, liwe kweli, liwe neno linaloshikika, uwe muujiza unaoonekana. Hebu sema Roho Mtakatifu nihudumie. Sema tena, Roho Mtakatifu nihudumie. Sema kama mtu anayeomba, Roho Mtakatifu nihudumie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutajia Mwanzo 1 Mwanzo 1:2, lakini pia andika Kutoka 31 mstari wa 2 na mstari wa 3. Kutoka 31 mstari wa 2 na wa 3, na Kutoka 35 mstari wa 31. Andika tafadhali, andika tu, tutasoma hayo maandiko. Andika nini ambacho nani msomaji utanisomea Matendo 10:38 kwa haraka, kwa haraka. Katika haya maandiko kuna kitu kimedhihirishwa. Mungu alipotaka kujenga hema ya kukutania, alipotaka kujenga hema ya kukutania wakiwa jangwani, anasema alimwachilia roho wake kwa watu, kwa mtu anaitwa Bezaleli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale jamaa alikuwa ameachilia roho yake ili anasema kwa huyo roho, yule roho aliwapa hekima na ujuzi ili waweze kujenga kama anavyotaka yeye. Mnanisikia? Nisikilize. Kila mahali roho wa Mungu anapoachiliwa, andika kama unaweza kuandika, utanyosha sentensi kwa kadri utakavyoelewa. Kila mahali Mungu anapoachilia roho wake mbele za Mungu na mbele za mbingu, huwa ni ishara ya mwanzo wa kazi ya Mungu mahali hapo. Nasema tena. Nasema tena. Kila mahali ama kila wakati Mungu anapokupa roho wake, huwa ni dalili ya kwamba kuna kazi inatakiwa ianze. Kuna matengenezo yanatakiwa yaanze kwenye maisha ya mtu ama kupitia mtu kwenye eneo fulani. Umenisikia sawa sawa? Mungu akinipa roho leo, mitume waliambiwa atawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Akishawajilia huyo roho, roho wa Bwana, ile nguvu itokayo juu, ndipo mtakapoenda kuifanya kazi, mtakapokuwa mashahidi. Maana yake ili mwanze kazi na ili Mungu afanye kazi na ninyi, mnachohitaji kwanza ni roho wake awe na ninyi. Roho akiwa na wewe, Baba atafanya kazi pamoja na ninyi, atathibitisha neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila unaposema namshukuru Mungu nimepokea Roho Mtakatifu, haujapokea Roho Mtakatifu ili ufanye tu raba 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 raba. Hapana. Vitu viwili ambavyo ni sababu ya wewe kupewa roho. Namba moja ni Mungu kufanya kazi kwenye maisha yako, kufanya matengenezo ndani ya maisha yako. Namba mbili ni wewe kufanya kazi yake kwa ajili ya kuathiri maisha ya watu wengine. Ndio maana amekupa roho wake. Ni hizo kazi mbili. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeokoka kweli mwenye roho wa Mungu ambaye hana matengenezo ndani yake. Ndio maana hatutarajii mtu aliyeokoka asiwe na maongezeko. Haiwezekani roho wa Mungu awe ndani yako kusiwe na vitu vipya vinavyotengenezwa ndani yako. Kama si badiliko la kiuchumi, basi badiliko la tabia litaonekana kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kama si badiliko la tabia, basi badiliko la uchumi litaonekana. Lazima kuwe na kitu kinachotengenezwa kila inapoitwa leo. Kwa nini? Kwa sababu roho wake yuko ndani yako, na kila siku Baba anafanya kazi. Ubarikiwe sana uliyesema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ndio maana tunasema wokovu ni maongezeko. Haiwezekani wewe umeokoka kweli kusio na maongezeko. Roho wa Mungu awe ndani yako kusio na maongezeko. Haiwezekani. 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 Kwa nini? Kazi yake zake ni mbili. Namba moja, afanye matengenezo ndani yake. Umeokoka, ulikuwa hujui vingine kama ni dhambi, vingine kama ni wajibu wako. Ukisikia neno, Roho anakukumbusha hii inakuhusu, tengeneza hapa, tengeneza hapa, haya ni maelekezo yako, tengeneza hapa, tengeneza hapa, kwa sababu Roho wa Mungu na neno wako ni kitu kimoja, wanafanya kazi pamoja. Roho wa Mungu hafanyi kazi nje na neno. Na nisikia watumishi wa Mungu hafanyi kazi nje na neno. Baada ya matengenezo yako ndio nafikia mahali utakuta umetengenezwa, baadaye na wewe unaanza kujisikia msukumo wa kwenda kufanyika baraka kwa watu wengine. Unatamani kuhubiri, unatamani kufanya kazi ya Mungu mahali, unatamani kumshuhudia mtu mfanyakazi mwenzio habari za Yesu, unatamani na wewe kuliombea kanisa, unatamani na wewe kuliombea taifa, unatamani na wewe kuwa na muda. Ni nini? Ni Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi aidha ndani yako ama kazi kupitia wewe. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Ongea kama mtu anayeomba, Roho Mtakatifu nisaidie. Soma Matendo 10:38. Matendo 10:38. Chapu.
Biblia inasema habari zake Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
Habari zake Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu.
na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
Akizunguka huko na huko, alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu, na alipakwa kwa Roho Mtakatifu, alipakwa mafuta na nguvu alipewa ili atende mema.
Akizunguka huko na huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Roho Mtakatifu nimesema akiwa ndani yako ni ishara ya Mungu kukutumia wewe kwa ajili ya kusudi lake fulani. Umenisikia vizuri? Kwa sababu hakuna mahali palipo na Roho wa Mungu ambapo hakuna kazi inayotakiwa ifanyike. Kama sio ndani yako, basi katika eneo ambalo Mungu amekuweka. Usisahau. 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 Ndio maana Ezekieli inatosha, inatosha mami. Ezekieli 37 mstari wa kuanzia mstari wa kwanza anasema Roho wa Bwana akanichukua katika roho. Mnaelewa vizuri? Alipomchukua, alimchukua kwa ajili ya assignment. Assignment ilikuwa ni nini? Kwenda kufanya mifupa mikavu iwe hai. Usisahau. Usisahau. Moja ya kusudi la Roho Mtakatifu ni kufanya vilivyokufa viwe hai. Umenisikia sawa sawa? Kama yuko ndani yako, huwezi kuniambia pastor, mimi kila kitu kinakufa kwenye maisha yangu, kuna shida mahali. Haiwezekani. Amina. Amina watumishi wa Mungu. Hebu sema tena, Roho Mtakatifu nisaidie. Ongea kama mtu anayeomba, Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Daudi, Roho wa Bwana ilimjilia baada ya kupitiwa mafuta. Kwa nini? Alikuwa Mungu anaanza kufanya kazi kupitia yeye katika nafasi ya kifalme. Sauli alipopakwa mafuta, Roho wa Bwana, maandiko yanasema alimjilia alipokutana na wale manabii, sura ya 10 ya kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 na Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 3 kuanzia mstari wa 14. Yes, Daudi akipakwa mafuta, maandiko yanasema Roho wa Bwana aliwajilia juu yao kwa nguvu. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, Yefta, Roho wa Bwana alimjilia kwa nguvu. Samson, Roho wa Bwana alimjilia kwa nguvu, akaanza kumtaharakisha, maana yake kumsumbua kwamba huwezi kutulia, una jukumu la kufanya. Moja ya dalili ya kwamba mtu ana Roho wa Mungu aliye hai ndani yake ni pale ambapo unakataa kutulia inapofikia habari ya kuifanya kazi ya Mungu. Ni dalili ya uhai wa Roho wa Mungu ndani yako. Mnanisikia vizuri? Huwezi kuniambia una raba raba baba kwa lugha kila siku, lakini tukisema tukashuhudie hujisikii msukumo. Tukisema tukaombee watu hujisikii msukumo. Tukisema twende tukafanye kazi ya Mungu hujisikii msukumo. Lakini hawa raba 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 raba, hapana, ni kinywa chako tu kimezoea kufanya hivyo. Huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu kweli, maandiko yanasema huwa anataharakisha mtu. Samson alipojiliwa na Roho wa Mungu, Roho wa Bwana akaanza kumtaharakisha, anamsumbua. Una kazi ya kufanya, huwezi kutulia. Na nielewa sawa sawa. Roho wa Bwana alipomjilia Sauli, akasikia kuna watu wanataka kutoboa macho ya wanaume walioshindwa kupigana vita. Maandiko yanasema hasira ya Mungu ikawaka ndani yake. Ni nani aliyesababisha hasira ndani ya Sauli? Ni Roho Mtakatifu. Daudi alipomsikia Goliati anatukana, maandiko yanasema huyu Mfilisti asiyetahiriwa anawezaje kutukana majeshi ya Mungu? Hasira ikawaka ndani ya Daudi. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa ndani yake. Moja ya dalili ya kwamba Roho Mtakatifu iko ndani yako ni pale ambapo unajisikia hasira unapoona mambo ya Mungu hayaendi sawa sawa. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu akiwa ndani yako ana majukumu mawili. Kwanza, kufanya kazi ndani yako wewe, matengenezo ndani yako. Pili, ni wewe ukafanye kazi ya Mungu fulani. Ndio maana umepewa Roho. Hakupi Roho kwa bure, anakupa kwa ajili ya assignment. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Ongea kama mtu anayeomba, Roho Mtakatifu nisaidie. Sema tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutulia kwako, ama sema mimi sijui itawezekanaje. Aliyeokoka kweli anakuwa na kielele, hata kama hajui kushuhudia anajisikia kwenda, hata kama hajui kuomba anajisikia kuja kwenye mikesha. Hajawahi kufunga, lakini akisikia tangazo anajisikia tu kwenda kufanya. Kwa nini? Kuna roho inamsukuma ndani yake. Ni roho wa Mungu, ni ishara ya kwamba roho wa Mungu yuko ndani ya mtu. My God. Hebu sema tena, nakuhitaji Roho Mtakatifu. Sema tena, nakuhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Andika tafadhali, andika tafadhali. Roho Mtakatifu ndiye mthibitishaji wa ahadi za Mungu kwenye maisha ya mwamini. Andika tafadhali, andika mtumishi wa Kristo. Roho Mtakatifu ndiye anayethibitisha kila ahadi ya Mungu kwenye maisha ya mtu aliyemwamini Kristo. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu ndiye anayefanya ahadi za Mungu ziwe kweli ama zidhihirike kwenye maisha yako. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Andika mtumishi wa Mungu. Ukiamini kwamba utakuwa kichwa wala si mkia, hilo neno likachanganyikana na imani ndani yako, ni Roho Mtakatifu anayefanya hilo neno liwe kweli kwenye maisha yako. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Waefeso 6 mstari wa 17, maandiko yanasema neno ni upanga wa Roho Neno ni upanga wa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, ili Roho afanye kazi anahitaji kuwa na neno. Ukimtaka Roho afanye kazi kwenye maisha yako, anahitaji kuwa na neno la kushikilia. Hilo neno ndio linalompa direction yeye ya kufanya kazi. Umenisikia? Neno ndio kitendea kazi chake. Ndio maana tunaposema soma neno, soma neno ama kiri neno la Mungu, jitamkie imeandikwa, mimi ni kichwa wala si mkia. Jitamkie ya kwamba aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Unasema mimi ni hodari kama Bwana alivyosema, mimi kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona, kwa kupigwa kwake Yesu nimepokea uzima. Unapotamka hilo neno likachanganyikana na imani ndani yako, kazi ya Roho Mtakatifu ni kulifanya hilo neno sasa liwe kweli, liwe kweli, liwe kitu kinachoshikika. Yasiwe tu maneno kila siku nasema lakini hakuna kinachotokea. Kazi ya Roho Mtakatifu unapotamka ukaamini ndani ya moyo wako, yeye anafanya huo ushindi uwe kweli kwenye maisha yako. Na nielewa sawa sawa. Ukiamini neno la uponyaji ukasema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona, aliyatoa madhaifu yangu akayachukua magonjwa yangu, asante Yesu umeniponya. Roho Mtakatifu anachukua hilo neno la Mungu analithibitisha liwe kweli, uponyaji unatokea kwenye maisha yako. Unanisikia sawa sawa? Ukiamini ya kwamba ukiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, ukaenda kwa wagonjwa hospitalini ukaanza kuwekea mikono ukatamka pokea uzima, ile imani katika hilo neno inamfanya Roho Mtakatifu athibitishe uponyaji kwa sababu ya kuliamini neno lake Mungu. Unanisikia utumishi wa Mungu? Kazi ya Roho Mtakatifu ni kulisikiliza kile Mungu alichokisema, yeye anakifanya kidhihirike, kinakuwa kweli, kinasikika kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema, Roho Mtakatifu nipe ufunuo. Roho Mtakatifu nisaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Ongea kama mtu anayeomba, sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie, nisaidie kwa jina la Yesu. Nini kilitokea kwa Mariamu? Hebu kumbuka, safiri kidogo. Wakati malaika anamwambia, maneno ya Mariamu anasemaje? Anasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Na nilo sawa sawa. Hivyo ndivyo tunavyolipokea neno ili liwe kweli kwenye maisha yako. Mungu amesema sitatia magonjwa yoyote ndani yako. Jukumu lako ni kusema mimi ni mwana wa Mungu na iwe kwangu kama Mungu alivyosema. Amesemaje? Amesema hatatia magonjwa yoyote mabaya ndani yangu, atayapeleka kwa wanaonichukia. Unaamini hilo neno kama Mariamu alivyolipokea, lile neno likawa mwili ndani ya tumbo lake. Na nielewa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. My God. Katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Andika kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mungu huwa haongezeki ndani ya mtu, ila Roho Mungu huwa anaongezewa nafasi ndani ya maisha ya mtu. Andika kama nilivyoandika utaelewa. Roho Mungu huwa haongezeki. Roho Mungu anaongezeka ndani yako. Roho Mungu haongezeki ndani yako. Huwa haongezeki ndani yako. Ila mtu huwa anamuongezea nafasi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa anatajwa kwa ishara ya maji na mito ya maji yaliyo hai. Lakini Roho Mtakatifu si kwamba yeye ni maji. Roho Mtakatifu ni mtu kama mimi nilivyo. Umenisikia? Yaani Roho Mtakatifu ni kama mimi hapa nilipo. Ukiondoa huu mwili hamtaniona, ila nitakuwepo hapa. Nina kichwa, nina mikono, nina miguu. Ndivyo Roho Mtakatifu alivyo. Roho Mtakatifu sio upepo, ila anapotaka huwa anakuja wakati mwingine kwa ishara ya upepo. Kwamba ukiona upepo ama ukiota upepo, wakati mwingine tafsiri yake ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio njiwa, ila aliposhuka juu ya Yesu alishuka kwa kiwiliwili cha mfano wa nini? Ni ishara ya njiwa. Naongea na mtu hapa ndani. Roho Mtakatifu yeye sio moto, ila alishuka kwa ishara, alidhihirika kwa ishara ya ndimi za nini? Ndimi za moto. Matendo sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa ndani. Roho Mtakatifu ni personality, ni ana utu kama ambavyo wewe ulivyo. Yaani tukiondoa huu mwili, Bwana asifiwe, unabaki na nafsi na roho. Ni nafsi kamili ambayo haina mwili. Hapa alipo yupo pamoja na sisi. Umenielewa sawa sawa? Umenisikia vizuri? Yaani yuko pamoja na huyu, yuko hapa alipo. Kwa hiyo unaweza ukamtenganisha huyu na Roho Mtakatifu hapa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa ndani.
Kama ilivyo roho ya mtu, roho ya mtu ina taswira yako hiyo ulionayo. Roho yako ina taswira hiyo ulionayo. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Na kazi yake ni kwamba anakuja anakaa pamoja na wewe. Naomba mnisikilize kwa makini. Ninapohubiri huwa nasafiri. Ukimess up somewhere unaweza ukaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu. Tuna maandiko yanaposema roho hushuhudia pamoja na roho yako, maana yake kunakuwa ni kama vile kuna huyu tunayemwona hapa na kuna mtu mwingine na kuna personality nyingine inaitwa Roho Mtakatifu yuko pamoja na yeye. Anachofanya kama kaa hapa, hebu kaa hapa au njoo, simameni, simameni, simameni. Mfano oh, rakarabushata, changamka, mahakarusia. Wako wawili, huyu ndiye anaitwa kijana, anaitwa Jerry, ndiye mtu katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Roho Mtakatifu jinsi alivyo. Bwana asifiwe. Tunaamini Roho Mtakatifu, na kwa kuwa ni mrefu, Roho Mtakatifu pia ni mrefu kuliko Jerry. Bwana asifiwe. Sasa anaposema roho hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Si kwamba tunajua kwamba roho wa Mungu yuko ndani yake. Hebu kaa nyuma yake. Kaa nyuma yake. Roho wa Mungu yuko ndani yake. Kwa tunaposema hii personality ya Jerry, roho iliyo ndani ya huyu mtu ambaye ndio yeye mwenyewe. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kama vile sasa wanaongea, huyu anamsemesha huyu, anaambia wewe usiende, wewe nenda, au hapo anamsemesha. Watu wawili wako katika mtu mmoja. Unanisikia sawa sawa? Kuna roho ya huyu mtu mwanadamu na kuna roho wa Mungu. Wote hizi roho mbili zinakaa ndani ya mtu mmoja. Unaelewa ninachokiongea? Kila aliyeokoka ana roho mbili ndani yake. Rakosia. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Nisikilize tafadhali. Nisikilize. Kila aliyeokoka tu ndiye mwenye roho mbili ndani yake. Aliyeokoka na mtu aliyepagawa na mapepo ama anayemilikiwa na mapepo ndio watu wenye roho mbili mbili au zaidi ya moja. Lakini kila aliyeokoka aliyejazwa roho huwa hana mapepo. Umenisikia? Kwa aliyeokoka mwenye roho wa Mungu huwa ana roho mbili. Roho ya kwanza ni ile roho ya ubinadamu, roho ya utu alionayo yeye kama mtu. Roho ya pili ni yule roho wa Mungu anayekaa ndani yake. Kwa badala ya kumilikiwa na roho fulani chafu ya wizi ama roho ya zinaa ama roho fulani ya uharibifu, ndani ya mtu aliyeokoka kunakuwa na roho nyingine inaitwa roho wa Mungu. Mnanielewa? Haingii nusu nusu kusema huyu amempokea Roho Mtakatifu, ameinama ndani yake, amekaa viwango vya miguu. Hapana, Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anaingia katika kama hivi ambavyo hamwezi kumuona, sinaona hamwezi kumuona hapa, si ndio? Ndivyo anavyokuwa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu yuko ndani yake, huyu kijana yuko ndani yake. Akisema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu, maana yake ni nini? Huyu mwanadamu anaifungua roho yake iwe na utayari wa kusikiliza kutoka kwa Roho wa Mungu aliye ndani yake. Nafsi kamili ya Roho Mtakatifu ya Mungu iliyo ndani yake inamsemesha roho yake kama marafiki wanavyoongea. Unajua hapo usiende pale, twende pale, tusiende hiki, hapana. Wakati mwingine akiona asikii, anamkosesha tu amani, anajisikia hana amani kwenda mahali, anajisikia hana amani kuambatana na mtu, anajisikia hana amani kumpa mtu pesa yake, anajisikia hana amani kufanya biashara fulani. Roho wa Mungu anatibua kama alivyokuwa anafanya kwa Samsoni, anamtaharakisha. Anasema, nakosa kutulia, natamani kulala mpaka saa 12, lakini ikifika saa 9 usingizi unatoweka. Ni nani anayefanya hiyo kazi? Ni Roho Mtakatifu ndani yake. Naongea na mtu hapa ndani. Nilipoanza kuomba usingizi ukaniondoka. Ni nani anayefanya hiyo kazi? Ni Roho Mtakatifu aliye ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu akishaingia, anaingia mzima mzima kama jinsi alivyo, haingii nusu nusu. Ila kwa nini tunasema kuna watu wamejazwa roho sana, wengine wana roho kidogo? Sio roho kidogo, ila kuna mtu aliyempa nafasi Roho Mtakatifu sana ya kutawala maisha yake na maamuzi yake na utashi wake na mawazo yake, na kuna mtu ambaye amempa nafasi ndogo Roho Mtakatifu kuyatawala maisha yake. Hiyo ndio tofauti ya mtu mmoja na mwingine waliookoka. Naongea na mtu hapa ndani. Bwana asifiwe. Kuna mtu akiwa anatembea na Roho Mtakatifu, tembeni kutoka kule kwenda huko, tembeni mwe sambamba, mnaelekea huko.
Elekeni huku. Mwe sambamba. Kuna mtu wakati anatembea na Roho Mtakatifu anatembea hivi kama walivyo hivi, kimya kimya, hawaongei. Wanatembea hivyo kimya kimya, hawaongei chochote. Mnaendelea kutembea. Wanatembea hivi. Ana roho lakini yuko naye kimya tu, hamshughulishi, hampi kazi yoyote. Na wakati mwingine hata roho akiamua kumsemesha hamsikilizi. Mmenisikia sawa sawa? Anasema mimi mbona sisikii? Mbona mimi Mungu hasemi na mimi? Kumbe anasema naye ila hajajua anasema naye kwa namna gani. Naongea na mtu hapa ndani. Na mwingine si kwamba hasemi naye, anasema naye ila yeye mwenyewe amejifunza kuwa mkaidi kwa Roho Mtakatifu anayetembea naye. Kwa sababu tangu siku ulipompokea Roho Mtakatifu hajawahi kukuachilia. Mmenisikia? Yuko hata ukifanya dhambi Roho Mtakatifu hakuachilii. Yuko ndani yako. Ila maandiko yanasemaje? Yanasema unamhudhunisha Roho Mtakatifu. Ni kama vile ambaye unamnyima uhuru ndani yako. Anakuwa hana uhuru ndani yako Roho Mtakatifu. Hana uhuru wa kusema na wewe kwa sababu unaoyafanya kwake yeye anajiweka mbali nayo. Hajisikii tena kuambatana na wewe. Hajisikii kufanya kazi na roho yako. Umenisikia sawa sawa eh? Kwa nini unainajisi roho yako? Kwa hiyo anajitenga, anakaa kimya. Baadaye ukifanya ukitulia anakukumbusha, lakini ulichofanya kile ni dhambi. Lakini ulichofanya sio kitu sahihi. Anaanza kukusemesha kidogo kidogo ili kukuleta kwenye toba. Umenisikia vizuri? Ndivyo Roho Mtakatifu alivyo. Ndivyo Roho Mtakatifu alivyo. Kwa hiyo hakuna aliye na roho zaidi ya mwingine. Hapana. Wote tuna kiwango kimoja cha Roho Mtakatifu. Tofauti yetu, kuna ambao wamempa nafasi zaidi Roho Mtakatifu na kuna ambao wamemnyima nafasi Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Yohana 3:34 maandiko yanasema Mungu hamtoi roho kwa kipimo, amemtoa yote, wote, amlimleta mzima mzima Roho Mtakatifu. Hampimishi sema huyu nampa nusu, huyu nampa robo. Hapana, hapana. Alimtoa roho mzima mzima kwa kila mtu aliyemwamini Kristo. Lakini ili roho awe na nguvu na mamlaka na afanye kazi vizuri kwa kwako wewe, unachohitaji ni kumpa nafasi nzima nzima kwenye maisha yako, kwamba kila kitu, Roho Mtakatifu tawala kila kitu changu, tawala kila kitu changu. Ndio jukumu lako. Hebu sema ndio jukumu langu. Sema ndio jukumu langu. Sema ndio jukumu langu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko na wewe mzima mzima. Yule yule Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Yesu ndiye huyu yuko ndani ya, yuko ndani ya kijana. Bwana Yesu asifiwe. Yuko ndani yake. Roho yule yule alitembea na Yesu. Nisikize vizuri, tumesoma Warumi 8, tumesoma hiyo Matendo 8:38. Anasema Mungu alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu, alipaka mafuta Yesu, si ndio? Akatembea akitenda miujiza mema, akifanya maajabu kwa huyo Roho Mtakatifu. Roho yule yule ndio aliye ndani yake huyu. Roho yule yule. Na hajamtoka kipimo. Kama alivyokuwa ndani ya Yesu ndivyo alivyo ndani ya huyu. Shida ni nini? Anampa nafasi Roho Mtakatifu kwa kiwango gani kwenye maisha yake? Ndio inatofautisha. Kwa nini huyu anamsikia, huyu hamsikii? Huyu anaongozwa kwa ujasiri na Roho Mtakatifu, huyu haongozwi na Roho Mtakatifu. Umempa nafasi kiasi gani Roho Mtakatifu kwenye maisha yako? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umepokea kipawa cha kuomba kwa kunena kwa lugha. Unanena kwa lugha kwa muda gani kila siku? Moja ya nafasi ambayo Roho Mtakatifu anapewa ni pale unapotoa muda wa kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Unampa nafasi Roho Mtakatifu, anashughulika ndani yako, anafanya kazi, kwa sababu Roho hapewi mtu kwa ajili ya kwenda kulala naye kitandani ili tu useme nimepata usingizi, Roho Mtakatifu amenipa usingizi. Hapana, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ni anatakiwa kufanya kazi, umpe kazi. Amekuja kukusaidia kitu, hajaja ili kukusaidia kulala usingizi. Unanielewa vizuri? Naongea na mtu hapa ndani. Ndio maana mtu anayejishughulisha na kazi za Mungu na utumishi, mara amehubiri, mara maombi, mara nini, anakuwa yuko hai zaidi. Kadri anavyofanya ndivyo anavyojisikia kufanya zaidi. Ushawahi kuona hicho kitu? Yule anayetumika huwa anajisikia kutumika zaidi. Yule anayekaa anakaa vile vile, hajisikii. Nanielewa vizuri? Kiwango cha roho ndani ya mtu anayeenda kushuhudia mtaani, anayeshika mic anahubiri mtaani, ni tofauti na mtu ambaye amekaa ndani ya kanisa hafanyi chochote. Ni tofauti. Kwa nini? Roho anapoenda, huyu anapoenda kufanya kazi ya Mungu, Roho Mtakatifu anamhamasisha zaidi, kwa sababu ndiye ameletwa ili amsaidie. Anajisikia vizuri zaidi. Kwa hiyo akija hapa mtu anayeomba anatumika akiomba, na mtu ambaye hatumiki akiomba, ni watu wawili tofauti. Appetite zao ni tofauti, misukumo ya maombi ni tofauti.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mmoja ambaye roho amepewa nafasi anashughulika ndani yake, na kuna mwingine ana roho aliyekaa naye ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa sawa sawa? Tukisema sasa hivi hapa mara moja itokee pap, roho wa Mungu amtumia huyu kwenye unabii, huyu kwenye miujiza. Yuko ndani yako anayefanya miujiza, lakini umempa nafasi kiasi gani? Umempa nafasi kiasi gani? Amina. Amina watumishi wa Mungu. Amina. Sasa kusoma neno, huyu akianza kusoma neno, neno ni chakula cha Roho Mtakatifu. Usisahau, usisahau, usisahau. Akianza kusoma neno, roho yake ndani yake inaanza kula chakula ambacho roho aliye naye, roho wa Mungu aliye ndani yake anakifurahia, ndio lugha yake. Umenisikia sawa sawa? Akianza kuomba, akianza kuishughulisha roho yake yeye huyu kwa kuomba, Roho Mtakatifu anamsaidia. Wanazidi ile bondi kati yake na Roho Mtakatifu inaongezeka. Anapofunga anaongeza bondi kati ya roho yake na roho wa Mungu, kwa sababu roho wa Mungu hali hanywi. Mnanisikia vizuri? Lakini akianza kuwa mlafi, anakula ovyo ovyo, anakula kila, ye ni kula tu, kila siku ameshiba, amekula, ameshiba, amekula, ameshiba, amekula. Roho wa Mungu anaanza kujiweka mbali, kwa sababu Roho Mtakatifu anatamani mara nyingi mwili ambao hauna chakula ndani yake. Mnanisikia sawa sawa? Anapokuwa anaomba, maombi ni lugha ya Roho Mtakatifu. Ukinena kwa lugha ama hata ukinena kwa kawaida, ile tu kutoa muda wa kuomba, Roho Mtakatifu anakusaidia. Ndio maana wakati mwingine kuna mwingine hata ukiamua kuomba kwa kusema kwa lugha ya kibinadamu ya kawaida, unashangaa katikati ya maombi unaswichiwa, unaanza kunena kwa lugha. Ni nini? Roho Mtakatifu anafurahia hiyo moment. Kwa hiyo anatamani naye kushiriki katika hiyo maombi yako. Utajikuta ulianza kabisa kwa lugha ya kawaida, Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele yako. Katikati ya maombi unajisikia rapa rata. Ni nini? Roho Mtakatifu anafurahia moment ya maombi. Kwa hiyo anataka kushiriki huo baraka, kushiriki hiyo kazi. Naongea na mtu hapa ndani. Ndivyo tunavyompa nafasi Roho Mtakatifu, lakini pia tunampa nafasi Roho Mtakatifu kwa kumsikiliza na kutii anayotuelekeza. Ulikuwa na mtu ulipomkaribia mara ya kwanza akamwambia huyo usiende naye, ukajikosa amani, ukatii. Roho Mtakatifu anafurahia utii, anafurahia utii. Maandiko yanasema wala msimhuzunishe Roho wa Bwana. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu pale ambapo anakuambia nenda, hauendi. Anakuambia usiende, unaenda. Anahuzunika. Akihuzunika anakuwa mnyonge ndani yako, anakuwa hana ujasiri wa kuongea na wewe tena, kwa sababu kila kikusemesha anasema hivi, kutii ni bora kuliko sadaka. Mnakumbuka sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni bora kuliko sadaka. Moja ya ishara ya kwamba unamwamini Mungu ni utii. Unapotii maelekezo ya ndani ya Roho Mtakatifu anapokusemesha, kule kutii kwako kunaongeza bondi yako na Roho wa Mungu aliye ndani yako. Mnanielewa? Mnanielewa wateule wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Tuwapigie makofi watumishi wa Mungu. Piga makofi mazuri kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo Roho uko naye. Lakini kwa nini tuna maisha ya kawaida na Roho wa Mungu yuko ndani yako? Mbona Samsoni aliweza kubeba mageti ya mji, wewe mbona haufanyi chochote? Mbona Sauli aliweza kuwaua wale Wafilisti ama ni Washami walioinuka mwanzoni kabisa, aliwaua wote na aliwahamasisha watu waliokuwa waoga, lakini aliposimama kama kiongozi wao, Roho wa Mungu aliwapa ushindi. Daudi alimshinda Goliathi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sio shabaha ya kombeo, hapana. Ni Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake, aliyempokea mara baada ya kutoa mafuta. Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tumemwona kwa Samsoni, ana uwezo hata kuhuisha mwili wako, kufanya uwe na nguvu. Mwili huu unatiwa nguvu. Samsoni hakuwa bouncer kama vile ambavyo tunawaona wale wanaonyanyua vyuma, hapana. Alikuwa na mwili wa kawaida kabisa. Mwili wa kawaida, soma Biblia yako vizuri. Lakini Roho wa Mungu alipomjilia, mwili wa kawaida, kamwili ka kawaida, mwili wa kawaida unaweza kubeba mageti, geti la mji, sio geti la kuingilia gari nyumbani kwako, geti la mji, mji. Nendeni mkaangalie mageti ya miji yalivyo, mkagugo, mtayajua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja analikokota analipeleka mlimani, sio bondeni, mlimani. Ni Roho, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtu mmoja anawaua wanaume 100, mtu mmoja wanaume 300, tena wanaume wanajeshi, mtu mmoja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Shida sio Mungu, shida umempa nafasi kiasi gani? My God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema hapa njoo tuombe ujazo wa Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba wewe utengeneze mazingira yako ya ndani sawa sawa, ya kutoa nafasi ya kutosha kwa ajili ya Roho Mtakatifu kuchukua nafasi zaidi ndani yako. Kuna mwingine siku unaingia kwenye maombi, my God, nisikilize kwa makini, nisikilize, msaidie, nisikilize kwa makini. Siku unaingia kwenye maombi, kuna siku unaingia kwenye maombi unajikuta unapotea mahali pa maombi, raba itadada odadada odadada, alafu katika kububujika kwako mwenyewe wazo nakwambia, nikiendelea sana hapa nitachelewa ninakotaka kwenda. Unaanza kujituliza, unaanza kujituliza, unaanza kujituliza, unaanza kujituliza mpaka maombi yaishe. Unajihamasisha mpaka unaondoka nje, unaondoka, unalazimisha kuondoka kwa sababu unasema nitachelewa kupika nyumbani. Hujajua maana ya kutembea kwa roho. Hujajua. Kila anayetembea kwa roho huwa ana gharama ya kulipa. Moja ya gharama ni kwamba kuna wakati Roho Mtakatifu atakutoa kwenye ratiba yako kwa makusudi, kwa sababu anataka muda wa kutosha na wewe. Hamjasikia kwa habari ya watu ambao Roho aliposhuka alinena kwa lugha siku tatu mfululizo bila non stop. Amekuja kuzinduka siku ya tatu. Sasa utaweza vitu vingapi ambavyo alivipoteza siku ile? Ratiba ngapi zilipotea? Siku tatu Roho Mtakatifu raba raba ananena kwa lugha siku tatu non stop. Siku ya tatu ndo anastuka, anaambiwa leo ni siku ya tatu tangu ulipoanza. Roho Mtakatifu alikuwa anataka kutengeneza nini ndani ya huyo mtu? Kwa nini amchukue siku tatu? Kwa nini hakuwaza kwamba ana familia huyu mtu aende kwenye familia? Hakuwaza kwamba ana kazi ya kufanya? Kwa nini hakuwaza? Ni wewe unampa nafasi, unajiachilia kiasi gani? Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema kama mtu anayeomba, Roho Mtakatifu nisaidie. Hatuombi Roho aongezeke, unaye, ila tunaomba Mungu nisaidie namna ya kumpa nafasi Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu. Unanisikia? Yesu akamwambia pango, alimwambia yule kijana, mbweha wana mapango ndani yako na ndege wana viota ndani yako, lakini mimi sioni hata nafasi ya kuweka kichwa. Kuna mtu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lakini roho yako haujampa nafasi hata ya kuweka mguu wake, lakini yuko ndani yako na huwa anakusemesha na huwa anaongea na wewe. Pastor, yani mimi nikiomba eti mtu ameshaomba dakika 15 na anasinzia. Wewe hapana, haiwezekani. Haiwezekani uombe maombi uanze kuomba dakika 15 alafu usingizi unakupata. Katikati ya maombi unaanza kusinzia. Haiwezekani. Roho ana huzuni ndani yako. Roho Mtakatifu haja. Roho Mtakatifu ameinama ndani yako. Ana huzuni, hajachangamka, hajakaa sawa ndani yako. Haiwezekani. Nisikilize vizuri, niangalie huko mbele. Haiwezekani mtu aanze kuomba eti kadiri vizuri kuomba ndio usingizi unamzidia. Una pepo. Sio Roho Mtakatifu. Ni pepo liko ndani yako. Roho Mungu alivyo, hata kama umeamshwa hivi una mausingizi mengi, ukianza kuomba, the more unaanza kuomba anaanza ku take over, anachukua nafasi. Inafikia mahali hata ukitaka kurudi kwenye usingizi, usingizi umetoweka. Ndivyo Roho Mtakatifu anafanya kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inua mkono wa kuume. Inua mkono wa kuume. Sema Roho Mtakatifu, ongezeka ndani yangu. Inua sauti yako kwa jina la Yesu. Toa sauti. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ninakupa nafasi. Ninakupa nafasi. Tawala maamuzi yangu. Tawala nafsi yangu. Tawala ndani ya roho yangu. Kwa jina la Yesu, ongeza utawala wako. Sema kwa sauti, ongeza utawala wako ndani yangu. Roho Mtakatifu, ongeza utawala wako ndani ya maisha yangu. Roho Mtakatifu, ongeza utawala wako ndani yangu. Kwa jina Roho Mtakatifu, ongeza utawala wake ndani yako ili achukue nafasi ya kutosha. Mwanzo 6:3, usishindane naye. Mwanzo 6 mstari wa 3, usishindane na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema wale watu kabla ya gharika, kabla ya mapigo, maandiko yanasema Mungu anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Kuna watu wanashindana na roho wa Mungu. Kuna watu mnashindana naye. Anakuamsha usiku uombe, unasema hapana, nina kazi ya kuwahi asubuhi, nitaomba kesho jioni nikitoka kazini. Unashindana na Roho Mtakatifu. Mnashindana, mnashindana. Acha, huyu mtu sio mzuri, hakuhamasishi kwenye mambo mazuri, anakusemesha Roho Mtakatifu. Wewe unasema hapana, nitamwombea, Mungu atambadilisha. Unashindana na Roho Mtakatifu, na roho ya Mungu. Bwana asifiwe. Na nisikia mtumishi wa Mungu. Hii ni dhambi.
Ukiendelea nayo itapoteza wokovu wako, utapoteza huduma yako. Mimi ni binadamu, nina udhaifu. Mimi ni kijana na nakula chakula na shiba. Hapana, Mungu mwenyewe anajua nina udhaifu. Unashindana na Roho Mtakatifu. Ukitaka achukue nafasi ndani ya maisha yako, useme na wewe ni miongoni mwa watu waliojawa na nguvu za Roho Mtakatifu, mpe nafasi, jifunze kuto kushindana naye. Usishindane naye. Namba 2, dhambi. Epuka dhambi na sanamu. Ukitaka Roho wa Mungu atawale 100% nafsi yako na roho yako, epuka dhambi na sanamu. Andika kama nilivyosema, epuka dhambi na sanamu. Dhambi ni kwenda kinyume na Mungu kwenye jambo lolote lile, tunafahamu. Andika Walawi sura ya 26 mstari wa 16 mpaka wa 30. Utasoma kwa wakati wako. Walawi 26 16 mpaka 30. Na Efeso 4:27 hata 32. Tutasoma kwenye Waefeso. Tutasoma kwenye Waefeso. Waefeso 4 27 hadi 32. Waefeso 4, Waefeso sura ya 4 27 hata 32. Asante Roho Mtakatifu. 27 Waefeso sura ya 4. Kama umefika sema amina. Sema amina. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe ibilisi nafasi. Mstari wa 27. 28. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye uhitaji, mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. 30. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya iondoke kwenu. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Hizi ni moja ya dhambi ambazo zinaweza kufanya usijawe na Roho Mtakatifu. Ndio nimekusomea. Anasema kwa kufanya hayo unamhuzunisha Roho aliye ndani yako, unamfanya asiwe na nguvu ya kukutawala. Unaishi mwenyewe. Mtu umeokoka lakini unaishi mwenyewe. Unanisikia? Lile andiko linalosema kwamba enendeni kwa Roho, hawakuandikiwa wapagani, wameandikiwa Wakristo. Kuna watu wameokoka lakini hawaenendi kwa Roho, wanaenenda kwa mwili. Nanisikia vizuri? Una roho lakini unaenda kwa mwili, kwa sababu roho ana huzuni ndani yako, umejaa uchungu. Umeokoka lakini umejaa uchungu, umejaa kutokusamehe. Maandiko yanasema makelele ni dhambi. Makelele yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Wewe ndio mpiga makelele pale nyumbani kwenu kuliko watu wote. Sio redio tu inayowaka. Una makelele, makelele yanamhuzunisha. Tabia, una makelele mno nyumbani kwenu. Makelele kwa mume wako, makelele kwa mke wako, makelele kwa watoto, makelele kwa majirani, jambo dogo. Anasema hayo yanamhuzunisha Roho wa Mungu. Makelele, makelele. Ugomvi. Wewe nitakuonyesha. Mimi kama nitakuonyesha mgomvi. Unasema ukija hapa raba da, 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 kila siku uko pale pale, roho haongezeki. Magomvi, matukano, lugha chafu. Roho Mtakatifu hawezi kutumia kinywa chako kufanya raba raba raba. Huyo huyo akitoka pale unamwambia mtu neno gumu. Bwana Yesu asifiwe. Umejaa maneno makali, alafu raba raba hoda. Hapana, wewe umekariri raba raba, umeikariri, lakini sio Roho wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi kutumia kinywa kimoja aombe na kinywa hicho hicho kitumike kwenye kutukana watu, haiwezekani. Sasa anasema ili Roho wa Bwana aongezeke ndani yako, ili Roho aongeze utawala wake ndani yako, sio kuongezeka yeye, anaongeza utawala, atawale kila kitu chako, ashike kila kitu chako, mikono yako iwe mali yake, miguu yako iwe mali yake, kinywa chako kiwe mali yake, macho yako yawe mali yake. Unatazama nini? Kuna watu wameokoka kila eneo, lakini macho hayajaokoka, hayana roho. Macho ndio hayana roho.
Anavyoviangalia kwenye simu, macho hayana roho. Kwa hiyo roho kaa sehemu zingine, kwenye macho usikae. Niache niendelee kuangalia ninavyoviangalia. Unanielewa sawa sawa? Sasa mbona mimi siongezeki? Umemnyima nafasi Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hatuombi roho ongezeka. No, ni wewe unamtengenezea yeye nafasi. Ukimtengenezea nafasi automatically anaongezeka.